Welcome to the broadcast. Now, Muthengera village in Laikipia County is in mourning following the death of two people in a well. Leonard Nguyo, aged 35, and Liwel Kamau Kihuga, aged 32, fell inside the well after inhaling dangerous gas emissions. Reports say one of the deceased had been hired to clean the 70 feet deep well but fell short of oxygen, dropping inside the well. His colleague, who tried to come to his rescue, also faced the same fate. The two bodies have been retrieved and taken to Nyahururu County and Referral Hospital mortuary for preservation.
Na wawili walioanguka ndani ya shimo walikuwa wanaenda kuiosha, lakini kwa bahati mbaya wakaanguka. Kwa hivyo tuna huzuni kubwa sana na tumesema pole sana kwa wenye vijana. Mungu atawafariji na tuwezi kusema lolote kwa ajili ya Mungu, ndio mtenda yote na yeye ndio amewachukua.
Mheshimiwa Washuka kutoka Igwamiti. Hii ni wodi Muthengera iko Igwamiti. Nilipigiwa simu na mzee mmoja nitumane gari ya moto. Gari nikatuma, nikaambiwa haikufanya kazi, nikatuma gari tena kutoka kwa maji. Kufika hapa nikauliza, nikasikia huyu kijana au mzee alikuwa amepewa kazi ya kwenda kusafisha mashimo, na kila wakati mvua ikikaribia kunyesha, kila kona, hata kwangu nimesafisha shimo. Kwa hivyo kwa bahati mbaya ule alikuwa ndani, ule alikuwa amepewa kazi akaanguka. Kulikuwa na gasi mingi sana. Wakati walisikia amepiga duru, neighbor mwenye hii shimo naye akapiga duru, akaita majirani wakakuja kujaribu kusaidia huyu kijana mmoja, naye akasema ngoja mimi nijie chini niende nimsave nimsaidie kutoka, naye hakutoka. Ile gasi tena ikakuwa mingi sana, kwa hivyo hakuna mtu aliongea, so watu wakaanza kupiga duru, kupiga duru, yani majirani wakakuja wote, na majirani wamefanya kazi mzuri, wasee wameng'eng'ana tangu nitoke hapa, nifike hapa. Kazi ni kujaribu kutoa hawa watu juu hatungetoka hapa bila kutoa hiyo miili, na sasa imetolewa. Hiyo ilikuwa bahati mbaya. Sisi ni kupea familia pole na pia kupea watu wa Muthengera nikiwa mmoja.
Quite unfortunate. May their souls rest in eternal peace. Now let's talk about the ongoing LGBTQ debate. The Kenya Conference of Catholic Bishops has condemned the recent ruling given by Supreme Court regarding rights for LGBTQ activists. In a statement to the media, the bishop said the ruling was unconstitutional, unwelcome, and should be